Hii ni Mtoro TV.
Zamani watu wengi walikuwa wanakufa vifo vya sharafu, kila mtu anahadisia la kwake. Vifo vya zamani, sisi hatukudiriki hiyo zamani hiyo, lakini tunaangalia kwenye vitabu na wanawachuoni wa zamani kidogo walikuwa wanahadithia kwamba mtu mwingine kafa anaswali, wengine anakufa amefunga. Vifo hivi vilikuwa vinabashiri kheri kwamba wale watu walidumu kwenye vitu vile kiuhalisia, lakini katika muamala wao na waja wa Mungu haukuwa mbaya, katika taamuli yao na mazingira hayakuwa mabaya. Kwa hiyo mpaka anaondoka salama na ile hali inayotakiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtu ahudhurie katika hadharatur Rahman biqalbin salim, kwa moyo uliokuwa salama. Kwa hiyo hata mimi najitolea, kama utapatikana wakati zikapatikana darsa, pamoja na kupatikana hii hali ya majlis ya Mtambani, lakini pia zipatikane baadhi ya masiku, zipatikane darsa hata kwenye engo kule. Namkumbuka zamani Mufti alikuwa na darsa hapa nyingi tu, miaka mingi, akija hapa bado kijana wakati ule, tunakuja kusikiza darsa hapa Jalaleni na baada ya magharibi, akiwa hapa akiwa Tanga, basi namna tunaambiwa jamani, Sheikh leo yupo, basi anakuja hapa anazungumza, miaka mingi. Sasa na mimi pia nitatoa ofa hiyo nikisema kwamba Imam, tuje zifundishwe darsa pia vile vile, watu wanapata walau kusikiliza tu. Na kitabu ambacho mimi nakiona ni kizuri chenye kutengeneza hayo nafsi ni ile Bidayatul Hidayah, ile ikifundishwa na hasa upande wa pili, ile sehemu ya ibadati iko kama Irshadul Muslimin na vitabu vingine, lakini ile juzu thani ile nzuri ikiwa inafundishwa watu watajifunza vitu vizuri sana mle ndani. Na kama patatokea watu wa kuifundisha, na mimi pia nikiwekwa walau siku moja kuja kuifundisha Bidayatul Hidayah, kitabu kizuri sana, ili kusudi kuzitengeneza nafsi zetu tusipatikane na hayo, kwa sababu leo mwenye kuswali neno kuteta lilikuwa kwake liwe mbali sana, kumteta mtu, hiyo anaona kwamba kama vile anakula chunga au anakula mwarobaini. Lakini wewe leo mkiingia msikitini tu ukikutana na mtu ukamwambia bwana, tukimaliza kuswali nione, na wenyewe wasema nina ubuyu, tayari ushamaliza swala yake yote ile aswali tena anakuangalia wewe kila muda uko wapi ili kusudi usiondoke ukakosa kumpa huo ubuyu. Sasa wewe umeingia msikitini bado mnapeana ubuyu. Sasa ule ubuyu mtakaopeana ndio yule ambaye mtakwenda kumlipa siku ya Kiyama. Pamoja kwa nyinyi mmefanya jambo kubwa la ibada, lakini mwisho wa siku anakuja mtu huyo amemteta huyu, amemsengenya huyu. Tunanyang'anywa hizi hasanati zetu na kupewa hao ambao tumewafanyia mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndiyo nadharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia khasaratul kubra, hasara kubwa ambayo hakuna hasara kubwa hiyo kama kwenda na amali njema kuhudhuria siku ya Kiyama alafu amali zile zisikufai. Utafanya nini tena? Hii ni khasaratul kubra, hii ni hasara kubwa, na huyu ndio mustahiki kwa sababu hakuna compensation tena baada ya hapo. Ni kwamba wewe ima uende motoni basi imekwisha. Lakini ukafilisika vitu hivi vya kidunia, upo uwezekano ukacompensate, ukatumia muda wako mwingine, ukatumia akili nyingine pia, ukapata hata watu wa kukuonea huruma kwamba huyu bwana alikuwa mfanyabiashara mwenzetu na hivi basi, sasa twende pamoja China. Ukapelekwa China, ukakuchangia mara mbili mara tatu, mara ukatembea mwenyewe. Lakini hasara ya amali njema tutakazowalipa wale ambao tunawafanyia muamala mbaya katika dunia hii, hakuna tena fidia, kwa sababu utazitoa wakati ambao hakuna tena kurudi nyuma. Sasa niusie nafsi yangu na kuhusieni wenzangu ni kwamba tujitahidi Hizi amali njema tunazozifanya, basi katika muamala wetu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye yaliyokuwa mazuri, tuwadhanie vizuri, tuongee nao vizuri, tuwatazame na macho yetu yaliyokuwa ya sharafu. Usimtazame mtu kwa jicho la dunia. Inaandikwa hiyo, inaandikwa na Mungu anaiona. Tuangaliane kwa sharafu, kwa heshima, kwa taadhima, ili kusudi kulinda haya mazuri yetu, kusudi isije ikatupata hiyo hali ya mtu muflis siku ya Kiyama. Haya ndiyo maneno mafupi pamoja na upana wake mwenyewe Sayyidul Mursalin alivyoeleza, lakini sisi kwa vichwa vyetu tunakumbushana tu ni kwamba anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ndiyo hali ya mtu muflis. Hakuangaliwa muflis kwa kukosa vitu vya dunia, ameangaliwa muflis kwa kukosa vitu vya kumtambusha kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wenye kusikia yale yaliyokuwa mazuri na kuyafuata, ili kusudi tuweze kuwa kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri. Tukianza kuwa wazuri ndani ya msikiti na kuangaliana kwa sharafu, kwa heshima, kwa nidhamu, tutaweza kubeba meseji hii hata katika vijiwe vyetu. Tutabadilisha sura za vijiwe, kwa sababu wale wanaokaa vijiweni wale pia wanaingia misikitini, wanaingia na sehemu nyingine za nyumba za ibada. Lakini vinabadilika vile vijiwe kuwa vibaya, kwa sababu ndio wale wale, alafu wakitoka vijiweni wanaingia msikitini. Kwa hiyo yale ya vijiweni wanaingia tena misikitini, na hawayaogopi, hawayaogopi, hawayaogopi kabisa, kwa sababu ni kwamba hawajapata ile kinga ya nafsi. Sasa kinga ya nafsi inapatikana wapi? Inapatikana katika kitabu kama hicho nilichokitaja. Vipo vingi, lakini hiyo Bidayatul Hidayah ni kweli ni kwamba watu waanze nayo. Ni kitabu kizuri, mimi nimekifanyia majaribio, nimekisoma nikafanyia majaribio, nikakuta kweli nafsi ikiambatana na hayo yaliyotajwa mle na Sheikh Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, basi insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza kukufanya ukawa Muislamu mfano katika area yetu hii. Sikuwa na mengi ya kuzungumza, ila ni hili la kukumbusha kwa hadithi moja kwa hali niliyokuwa nayo. Sasa labda ningeomba kwa wale ambao watakaokuwa na maswali sawa sawa ndani ya mada au nje ya mada, lakini la kidini. Maana ukisema mtu nje, ndani ya mada au nje ya mada, anaweza mtu akatoka nje akaenda kwenye taasisi na hivi. Mtu mmoja alihusia akasema, usika fi nadhmi alkalami bi khamsatin in kunta lilmusi shafiqi muti'a. Alianzia hapo akamwambia, na kuhusia fi nadhmi alkalami bi khamsatin, katika kupanga panga kwako maneno na kuhusia mambo matano. Katika kupanga maneno na kuhusia vitu vitano hivi vishike, lakini akaweka akiba, in kunta lilmusi shafiqi muti'an, kama utakuwa kwa huyu mwenye kukuhusia mpenzi, mpenda watu, shafiq, mpole anapenda watu, muti'an, kama utakuwa mtiifu. Kwa maana kama unanitii ninayokuhusia haya, basi yachukue mambo matano. Yepi? Kwanza akasema fala taghfilanna fi nadhmi alkalami, fi sabab, fala taghfilanna sabab alkalami, usijisahau kwanza unapotaka kusema neno hakikisha lile neno lina sababu. Sabab alkalam, la taghfilanna sabab alkalam wa waqtahu, na wakati unaolizungumza neno lile, walkaif walkam walmakan. Kitu cha kwanza usijisahau katika sababa kalam, sababu ya lile neno unalolisema.
Unalisema kwa sababu gani? Wa waktahu, na wakati unaolisema ni munasaba. Walkaif, na ile kaifia unayoitumia, namna unayoitumia kulifikisha neno lile sawa sawa. Walkam, na ile kemia unayotumia, uzito wa maneno unayotumia wakati unafikisha ile message ni sawa sawa, maneno unayotumia uzito wake yanalingana na hiyo message. Maana inaweza kuwa message hafifu tu, lakini ukatumia maneno mazito sana. La mwisho, walmakan, na sehemu unapolisemea ni sawa sawa. Haya mambo amehusia mtu mmoja akasema hivyo na kuhusia bwana katika nadhmil kalami mambo matano yashikamane nayo. Sasa na mimi pia nimejiandaa kujibu, lakini aliyokuwa ndani ya mada ama aliyokuwa nje akiwa ndani ya dini, insha Allah Mungu atuwafikishe katika lisani salim.
Hii ni Mtoro TV.